Ni mwendelezo wa kuwasikiliza mashabiki wa Young Africans ambao wanaanza safari hapa makao makuu ya Yanga Jangwani kuelekea Rwanda Kigali kwenye mchezo wa pili wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al-Merrikh kutokea Sudan. Karibu sana, tuzungumzi mengi lakini hawa ndio wana nafasi ya kuzungumza kwa timu yao kwa kile ambacho wanakwenda kukiona ama kutamani kukiona kule Rwanda Kigali. Bana brother, kwema?
Bwana kwema, nakwaje?
Uko heri?
Heri kabisa.
Wa afya?
Wa afya kabisa.
Ukiangalia umoja wenu hapa kwa namna mlivyojitokeza, mnaonekana kuwa na hamasa kubwa kwenda kushuhudia mchezo. Yes. Binafsi unauona utakuwa mchezo wa aina gani kwa namna ambavyo mwitikio huu ulivyo?
Kwa mimi binafsi kwanza natanguliza kumshukuru Mungu kwa sababu najua kabisa timu yangu mimi iko vizuri kwa asilimia kubwa.
Amen.
Lakini kabla ya mechi kuanza inabidi tumtangulize Mungu kwa sababu mpira una matokeo matatu: kushinda, kudraw na kulose.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Lakini all in all, na uhakika kabisa timu yangu itashinda kutokana na performance yake katika mechi za nyuma. Tangu msimu umeanza tumesajili kikosi vizuri, hatuyumbi sehemu yoyote.
Okay.
Kwa matumaini yangu kwamba katika mechi ambayo tunaenda kucheza ni dhahiri kabisa ushindi upo kabisa, Nje nje.
Ushindi upo. Nje nje. Sawa. Hayo ni maoni yako. Mimi nataka nimsikize mrembo hapa. Nipita mbele ya kamera ili nikae vizuri nikuone. Mambo?
Mambo poa.
Kwema?
Yeah, kabisa.
Wa afya?
Kabisa. Of course.
Nyumbani tumewaachaje?
Ah, jambo kabisa, nashukuru kabisa shemeji yenu amenipa ruhusa, kwa hiyo I'm so happy.
Hajalalamika?
Hapana, anasema hawezi kuzuia furaha yangu kwa sababu furaha yangu kwenye mpira hawezi kuzuia.
Siku 4 siku 5 nyingi.
Ah, sio mbaya, kikubwa uaminifu.
Mzungu wa
Yeah, kikubwa uaminifu. Yeah.
Kikubwa?
Uaminifu.
Sawa. Safari inaanzia hapa kuelekea Rwanda. Binafsi unamshamsha safari kubwa kiasi gani?
Nina vibe kama lote.
Vibe kama lote.
Kwanza muda kuondoka ilikuwa ni saa 9 na ni saa 9 kweli, lakini toka saa 3 tuko hapa. So unaona ni jinsi gani Toka saa 3 tuko hapa makao makuu ya timu yetu, na unaona ni jinsi gani tulivyo na vibe.
Toka saa ngapi?
So tunashukuru sana, lakini pia tunashukuru bwana, hii yote mpaka tunakuwa hapa ni group letu moja linaitwa bwana Unbeaten. Unajua Unbeaten eh? Ya, kama unakumbuka kabisa Unbeaten imetokana na nini? Ndio hiyo imeleta yes, sasa imeleta group nzuri sana lenye weledi mkubwa na ndio iliyosababisha mpaka leo tuko hapa, lakini pia tunaenda Rwanda. Shout out kwa Unbeaten wote.
Sawa.
Yeah.
Bana, hongereni sana. Kila la kheri kuelekea safari, tutakuwa wote. Mimi natafuta seat sema sina kukaa naye.
Tutakaa pamoja bila shida.
Limepita. Brother, tumepitisha.
Thank you Mpenja.
Au sio?
Yeah, Mpenja mko vizuri. Mpaka tutasafiri wote. I say hongereni sana, hongereni sana, kituo chenu kiko vizuri kila mahali, na mimi sipoona sipoingia nikiingia Instagram sipoingia Mpenja basi labda sina bando. Shout out sana.
Sasa leo bado utakuwa mimi nitakuwa wifi pale.
Umeona? Thank you.
Imeisha hiyo.
Okay.
Sawa. Asante. Bana mjomba vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Hili vuvuzela mara nyingi anatumia uwanjani kwenye kushangilia mchezo, kuipa hamasa timu. Sasa hili tunaanza kulipulizia wapi? Njiani kwenye gari ama tunasubiri uwanjani?
Tumeshaanza hapa hapa.
Hapa.
Tumeanzia hapa hapa mwananchi. Kutoka Moshi kaka kwa ajili ya shughuli.
Umetoka?
Moshi.
Umeingia lini da?
Nimeingia leo saa 12.
Saa 12.
Jioni.
Okay.
Niko hapa toka saa 12.
Saa 12 jioni uko hapa Jangwani.
Niko hapa Jangwani.
Na unaanzia safari hapa kuelekea Rwanda.
Kuelekea Rwanda.
Bana, wewe ni mwananchi.
Amina, amina
sana. Unaona mchezo utakuwa mgumu kiasi gani na matokeo kwenu yatakuwa mazuri kwa namna gani?
Of course mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Al-Merrikh ni timu nzuri.
Okay.
Ukifuatilia mfano mwaka jana walifanya vizuri, waliingia mpaka kwenye makundi klabu bingwa. Japo mwaka huu nasikia sio wazuri sana kwa sababu ya tatizo la masuala yao ya kivita kule kwao. Lakini tunafikiri mchezo bado utakuwa ni mgumu.
Sawa. Bana, hongera sana. Tusubiri muda wa kwanza safari tuondoke.
Asante
sana. Maji makubwa kwenye begi. Sasa kinachofanyika hapa, twende, nataka nikakuonyeshe idadi ya magari yaliyokuwepo hapa Jangwani na idadi ya wanamichezo pia ambao bado hujawaona na kufahamu wanaondoka kwa idadi ya watu wangapi. Makame, mapema tunaanza safari hapa alfajiri kuelekea Kigali Rwanda. Binafsi unaona itakuwa ni safari ya nzuri kiasi gani kwenu?
Safari itakuwa nzuri na kubwa kwa sababu watu ni wengi kama unavyoweza kuona.
Umati upo.
Ya, watu washakusanyika na hapa tunasubiri utaratibu tu namna ya kuanza kuingia kwenye mabasi.
Kwanza kuingia sasa.
Kuanza safari.
Elewa neno mabasi.
Sio mabasi. Mimi alafu watu nimewaonyesha.
Bana wewe. Acha kuharibu.
Nimewaonyesha lakini
Sisi kwetu ndo mabasi yetu ndo haya.
mabasi.
Haya.
Mimi sikupingi.
Mabasi ya Jangwani yatakayotupeleka nusu finali. Haya.
Mimi sikupingi.
Ya, kwa hiyo tu hapa tuna utaratibu unapangwa kuingia kwenye mabasi. Tuelekeze tu wapi?
Kigali Rwanda.
Burudani nje,
Ndani.
Ndani.
Sawa.
Elewa neno nje ndani.
Nje ndani. Sawa. Bado umeona Frank, tuwae kule tupande. Frank, kabla muda hujaenda, najua tunakimbizana nyakati tuingie ndani. Tunaanzia safari hapa kuelekea Kigali Rwanda. Umejipangaje wewe mwenyewe kwanza?
Kwanza ni jambo la kufurahi kuona wananchi pamoja na viongozi tunajumuika kwenye safari moja kuitafuta Rwanda. Jambo kubwa zingine zaidi ni timu tunaenda kucheza nayo. Kitendo cha kukubali mechi ichezwe Rwanda, maana yake tayari wameshapigwa na kitu kizito. Kwa hiyo so yote kwa yote wakubali tu, sisi tunakwenda kuwapiga nje ndani. Jina letu ni nje ndani kuanzia sasa hivi. Nyie Al-Merrikh nje ndani.
Nje ndani. Sawa, hongera sana. Kina haya ndio magari ambayo atabeba wa mashabiki wa Young Africans hapa, viongozi na wadau wengine wa soka ambao wamefika hapa Jangwani kuelekea kule Rwanda Kigali kwenye mchezo wa pili wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al-Merrikh kutokea Sudani.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.